Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Akionekana kukerwa na matamshi ya kiongozi wa upinzani akiwa ziarani huko Nyandarua, Rais Uhuru Kenyatta amemtaka Raila Odinga kuacha kuchafulia taifa hili jina wakati wowote anapozuru mataifa ya kigeni. Hii ni kufuatia matamshi ya Raila kwamba ICC ilikosea kufutilia mbali kesi iliyokuwa ikiwakabidhi Wakenya 6 huko ICC katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni nchini Ufaransa.
Lakini yako ni kwenda kuharibu jina yetu huko nje na mambo ambaye haina. Wazungu wamefanya yao, wamejaribu miaka 6 kutufunga, wameshindwa, wamesema hakuna kesi. Tosheka na haya, tosheka na haya, na urudi tujenge Kenya yetu pamoja, sio kwenda kuchafua kila saa. We are tired.
Rais amesema ikiwa mahakama ya ICC imeridhika kuwa naibu rais William Ruto na Joshua Sang hawakuwa na kesi ya kujibu, si sawa kwa Raila kuendelea kuikosoa mahakama hiyo kwa uamuzi wake.
Na ndio nasema saa ingine mimi sijui kama watu wanafikiria yale wanasema au wanajua. Unataka tu uongozi, hata funga huyo ndio ati mimi nijitengenezee barabara. Hakuna barabara. Mungu ndio anapanga barabara ya kila mtu. Huwezi ujipangie kwa kutakia mwenzako mabaya.
Kwa upande mwingine, naibu wake William Ruto alisema hatua ya ICC kutupilia mbali kesi iliyokuwa ikimkabili imewakera mahasimu wao kisiasa ambao walidhania wangepata fursa ya kuongoza taifa hili iwapo mambo yangekwenda mrama. Matamshi yaliyoungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Adan Duale.
Hao waganga ambao walitupangia kesi, kesi yao imepotea. Hata wakasirike wapande juu wapande chini, Kenya itaenda mbele.
Na kama wewe unataka kuwa kiongozi wa nchi kupitia watu wengine wafungwe korokoroni bila hatia, basi wewe hustahili kuwa kiongozi wa nchi.
Haya yanajiri wakati ambapo maandalizi yamechacha katika kaunti ya Nakuru kwenye uwanja wa Furaha, ambapo mkutano wa maombi ya kutoa shukrani kwa Mungu kufuatia kusambaratika kwa kesi za ICC yataandaliwa siku ya Jumamosi. Muungano wa Cord vilevile umeandaa mkutano sambamba na huo utakaofanyika katika eneo la Line 7 katika kitongoji duni cha Kibera.
We need justice for the victims of the 2007-2008 election violence. We also need thorough reforms to our electoral infrastructure. That is the only way to end the cycle of violence that comes with every election.
Hata hivyo, mkutano huo wa Cord unaotarajiwa kuhudhuriwa na vinara wote wa muungano huo utakosa kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula, ambaye chama chake kimemwandalia misururu ya shughuli katika kaunti ya Bungoma. Philip Murutu, Citizen Nipashe.